Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Nafsi isipopona huwezi kufanikiwa. Nafsi isipofanyaje? Isipopona huwezi kufanikiwa. Na tutaenda polepole. Kwa maana nyingine, tutakuwa na maombi ya kukomboa kifungo cha nafsi. Kifungo cha nini? Cha nafsi. Na watu wengi hawajui maana ya nafsi. Nikiuliza mtu hapa nikakuuliza nafsi maana yake ni nini? Na hiyo nafsi inatokana na nini? Huwezi kujua. Na niliwahi kufundisha somo linalohusu nafsi, lakini najua Wakristo wengi huwa hawazingatii mafundisho yangu na wala hawayakumbuki. Mimi kila somo ninalolifundisha huwa sisahau, kwa sababu ni ujumbe kwa ajili ya kuniponya mimi. Hata mimi hapa nafundisha, kuna mambo ambayo nitakuwa nakutana nayo ambayo nilikuwa siyajui, na mimi najifunza, kwa sababu na mimi nina nafsi. Amen. Mwanadamu ana sehemu kuu tatu, na hizo sehemu kuu tatu ni mwili, nafsi na roho. Mwili, nafsi na roho. Lakini mimi nitazungumzia kitu kimoja tu kinaitwa nafsi. Ila ili uweze kujua nafsi maana yake ni nini, ni lazima nizungumzie mwili kidogo pamoja na roho, ndipo unapoweza kuipata nafsi. Na hii ilitokana na nini mwanadamu aweze kuwa na nafsi? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, alafu baadaye nitakwambia kazi ya nafsi ni nini. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kazi ya nafsi ni kuunganisha mwili na roho, ili huyu mtu ambaye ni kiumbe kilicho hai, ili aitwe mtu, sharti awe na nafsi. Na hii nafsi ndio inayounganisha mwili na roho. Huwezi kuchukua mwili ukauweka roho bila nafsi. Amen. Mnanipata kidogo? Nataka muwe mnanisikiliza vizuri, ili wewe unapotembea ujue mimi ni nani, na unapoomba ujue unaombea nini, na unapokwama ujue kilichokwama ni nini kwenye maisha yako. Biashara ya mtu haikwami hata siku moja, haijawahi kukwama hata siku. Kazi ya mtu haijawahi kukwama hata siku. Tumbo la uzazi halijawahi kukataa kuzaa hata siku. Shughuli zozote za kimaisha hazijawahi kukwama au zikamgomea mtu, isipokuwa nafsi yake inaunganisha mwili na roho. Na nafsi inaweza ikatoka ndani ya mtu akabaki kasha. Nafsi inaweza ikazuiwa, nafsi inaweza ikatekwa, nafsi inaweza ikahamishwa. Labda nianze kutafsiri kabla sijafundisha. Kuna watu ambao wanaitwa wanaoabudu kupitia fikra au fikra. Yaani mtu anaweza akakaa hapa akauvuta ulimwengu mwingine, akazungumza na viumbe vingine katika ulimwengu wa roho visivyoonekana, akazungumza na roho za wafu. Kinachosema Na viumbe vingine au roho za watu au roho za wafu ni nafsi yake iliyo hai iliyoko ndani yake, kwa sababu ile nafsi ndio inayofanya kazi ya kuhama kwenda kupatana na nafsi nyingine, kujua mambo ya mtu mwingine ni nafsi. Ni nini? Kwa hiyo tunaona hii nafsi ni kiungo kinachounganisha mwili na roho, na ndicho kinachoweza kufanya vitu vingi kwenye maisha yako. Na nitakwambia kazi ya nafsi, pamoja na kwamba inaunganisha mwili na roho, bado ile nafsi ina kazi kubwa sana. Nguvu ya maamuzi ya mwanadamu yanatokana na nafsi yake. Mawazo yanatokana na nafsi yake. Chochote unachokifanya kinatengenezwa kwenye nafsi, kinaamuliwa kwenye nafsi na kinatendwa kupitia nafsi iliyoruhusu kitu kile kifanyike. Mtu anaweza akawa hapa akaita nafsi ya mtu aliyeko Marekani, hata kama hapendi kurudi, lakini nafsi yako inaweza ikazungumza na nafsi nyingine iliyoko mbali. Haya ni mambo ya kiroho ambayo unahitaji ujifunze, mwana wa Mungu. Wachawi hawarogagi mwili. Wachawi hawarogi. Wewe unahangaika na mwili, wachawi wanahangaika na nafsi, kwa sababu nafsi inaweza ikahama. Unaweza ukawa hapa uko kijijini, unamwona baba yako, unamuona mama yako na mazingira ya nyumbani kwenu ukiwa hapa. Kwa nini unaweza ukahama ukaona mazingira ya kwenu, ukaona baba yako, ukaona mama yako, hata kama baba yako hayupo miaka mingi, lakini ukamwona kwenye mazingira fulani? Kinachoweza kukuletea taswira au ile image ya matukio yaliyoko nje ya mwili wako ni nafsi yako inapohama kwenda kwa mtu mwingine au kwenye eneo jingine. So utaniuliza inahamaje? Ngoja nije nikufundishe uelewe. Na tutakapoomba, kuna wengine nafsi zao zilikuwa haziko hapa. Unaweza ukashangaa mtu anadondoka hapa, anaanguka, anasema narudi. Anayerudi sio mtu, ni nafsi yake. Unanielewa na Mungu? Nitoe tena ushuhuda mmoja. Ilikuwa 2015 mwezi wa 5. Redio ilikuwa imeanza kurusha nyimbo na nilikuwa nimeanza kufanya maombi ya saa 5 usiku na saa 9. Ilikuwa saa 8, saa 5, saa 8 na saa 12. Mimi nilikuwa nikifanya maombezi na wakati huo nikitabiri juu ya mambo ninayoyaona katika ulimwengu wa roho katika nyakati hizo au majira yale. Siku moja nikiwa ofisini, alikuja binti kutoka Mungura. Yule binti kutoka Mungura alikuja kwa sababu alisikia maombezi niliyokuwa nafanya. Kwa sababu nilipokuwa naomba, nafsi yake ilikamatwa, akaja pale akajisalimisha na akaniambia, mimi unayeniona hapa nimekaa ujinini miaka 3. Katika miaka hiyo 3 nilibebeshwa mimba ya jini niliyokuwa na mimba, nikawekewa mimba. Alifikaje ujinini nitakwambia. Wakati kanisa la Mungura pale wanaomba, walimleta mchungaji kutoka Geita, akawa anafanya maombi mle kanisani. Mama mmoja alipotelewa na binti yake, huyo aliyekuja kutoa ushuhuda pale. Mpaka leo uko kwenye draw pale, sijawahi kuutoa. Niliandika karatasi 5.
Akanihadithia vitu vingi jinsi alivyoweza kupotea. Aliingiliwa na roho ya tamaa, akamwibia mama yake 40,000 akiwa Mabatini Mwanza. Elfu ngapi? 40 akiwa na alikuwa darasa la 4. Mama yake akachukua fimbo kumchapa binti, akakimbia. Binti alipokimbia akaenda akakaa kwenye msingi wa mawe. Wakati amekaa, akatokea binti mmoja mzuri sana, mrembo. Akamuuliza, ilikuwa majira ya usiku, wewe binti unafanya nini? Akaanza kumhadithia kwamba mimi nimeiba 40,000 za mama. Mama alipotaka kunichapa nikakimbia, sina mahala pa kwenda, siwezi kurudi nyumbani. Akasema twende nyumbani. Akajua amepata Msamaria mwema. Wakatoka Mabatini wakaenda Kitangiri. Nani anajua Mwanza Kitangiri? Anayejua Kitangiri iko wapi? Kama unaenda Bwiru kuna Kitangiri na kuna Kitangiri namba 2 kule juu. Kuna Kitangiri ya huku barabara ya Bwiru sekondari na pale mlimani kunaitwa Jiwe Kuu. Nani aliwahi kufika? Uliwahi kufika Jiwe Kuu? Pale Jiwe Kuu kuna mlango wa kuingilia Ujinini na Gambushi, sehemu hizi mbili. Yule binti akajua tunaenda nyumbani kwa mrembo aliyeniokoa, kaniponya na adhabu ya mama yangu. Walipofika, sijui yule binti alifanyaje, lile jiwe lile ambalo Wasukuma wanaendaga sijui kufanyaje pale, wanasema linalia. Alipofanya hivi mikono likafunguka, anaona ngazi zina mpaka huko. Kuna mlango pameandikwa Ujinini, mlango pameandikwa Gambushi. Yakaelekea Ujinini. Wakafika kule akamkuta malkia wa kuzimu yuko pale, wakampokea kila kitu. Akasema mimi nilichoshangaa, kuna televisheni kubwa pale inayoonyesha matukio yote duniani huko, ajali zinazofanyika. Yule mkuu wa kuzimu, yule malkia, anaona kila kitu kule kuzimu, nini anawaona. Yaani familia yoyote wakitaka kuingia wanaingia saa yoyote. Akasema kila kitu kiko, kamera ziko huku, wanaangalia. Nikamhoji, akaeleza, akasema kule kamera ziko, kuna vitu ambavyo wanavipandikiza ndani ya mtu, na mtu bila kujijua anaweza akavinunua mwenyewe kwa pesa yake, anaweza akaleta pambo akaliweka nyumbani, anaweza akanunua chochote tu, ili mradi kimetengenezwa na ule ulimwengu mwingine. Sasa wewe unakitumia, unajua ni chako, umekinunua kwa fedha yako, kumbe ni kamera ya kukamata matukio. Nguo. Ndio maana ninawaambiaga siku nyingi, msivae nguo ya kununuliwa ya mikononi. Nguo yoyote unakuta mtu anaitembeza ilishavaliwa, usinunue. Chupi sijui zimetembezwa mikononi, usinunue. Hereni, sijui bangili, vitu vyovyote unavyoviona vinatembezwa barabarani sio vya kweli. Unanielewa? Unanielewa? Lakini aha. Akaniambia watu napandikiza roho kwa mtu au ameokoka hajaokoka, sisi ili mradi tu aingie tu tuweze kumpata na tuweze kumremote kila anakokwenda, tunajua yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Akanieleza kila kitu. Akaja kwenye masuala ya ajali, akasema ajali tena, akanisimulia ajali iliyotokea ya basi la Wibonera. Wangapi mnakumbuka basi la Wibonera lililoua watu hapa? Akasema mimi ndio niliyohusika. Nikamwambia ulihusikaje? Akaniambia mimi si ninatumwa.
Ninakuja, ninaingia pale, namuondoa dereva kwenye kiti, naendesha mimi na madumu yangu ya kubebea dawa. Nikasema wewe mtoto mwongo. Akasema basi wewe nikwambie, nimekaa Nyegezi mwaka mzima pale nakusanya nauli kwenye mabasi na nasafiri na basi mpaka Musoma. Alipewa yeye ruti ya Musoma, baadaye akaletwa Kahama. Kwa ule ulimwengu wa roho unaweza ukakuremote unavyotaka. Unaweza ukafanyaje? Yule binti aliibiwa nafsi yake na akaanza kutumikishwa kuzimu. Sasa nirudi kwenye maombi yaliyofanyika pale Mungura. Wakati wanaomba, yule binti aliyekuwa kwa mama yake hakuwa asili mwenyewe, walimwekea mtu pale, na alikuwa anaonekana mtoto wake, kumbe sio, aliwekewa mtu. Yule mama anajua na binti yangu mkorofi, mchafu, haeleweki, kumbe limewekwa dude pale linaonekana kama mtoto. Wakati maombi yakifanyika, ndio yule binti sasa anarudishwa. Ukisoma kitabu cha Isaya sura 42 pale mstari wa 22 anasema watu hawa wameibiwa, wamefichwa katika magereza, wamefukiwa katika mashimo, wala hapana mtu asemaye rudisha, wala hakuna mtu wa kuwaokoa. Yule binti akasema, maombi yalipoendelea, na yule mwombaji sijui kama aliwahi kuwepo Kahama hapa, akasema ndio mimi nikatokea wa halisi, nimeshazaa mtoto, nimeleta nyumbani, mama yangu anamlea, mimi niko natumikishwa. Na huyo mtoto sio mtoto halali halisi, ni wa majini, na ya kumnyonyesha. Aliletewa mama yake, akaletewa mtu akawekwa. Kwa hiyo yule mama alikuwa ameokoka na akahudhuria maombi pale. Maombi yalipofanyika ndio akagundua kwamba mtoto wake hakuwepo. Sasa akaanza kusema, mtu halisi, nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, niliishi miaka 3. Mama yake anajiuliza, mtoto wangu amekuwaje, mbona amebadilika? Alishahama sasa kule, yuko Mungura pale. Sasa nataka nikwambie, Mungu alipomuumba mtu alimuumba akawa nafsi hai, baada ya kuunganisha udongo na pumzi ya uhai ambayo ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kazi ya nafsi ni kuunganisha mwili na roho. Biblia inaongelea kuhusu uumbaji uliofanywa na Mungu kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo pale tuliposoma. Nimeanza kutanguliza kionjo hiki ili baadaye ndio nije nikuambie kwa nini nafsi yako inaweza ikapelekwa kokote. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inaelezea jinsi ambavyo nafsi inaweza kuibiwa, nafsi inaweza kuzuiliwa, nafsi ambavyo inaweza ikatumikishwa mahali popote. Kama wewe hauko kwenye ulimwengu wa nuru na wala huna Mungu wa kweli, nafsi yako itatumikishwa. Ni lazima usimame kwa miguu yako miwili kwenye ufalme wa Mungu na uhakikishe jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Unaweza ukawa mchungaji, unaweza ukawa mwinjilisti, ukawa mtenda kazi, lakini nafsi yako inakuwa haipo. Ndio maana jana tuligundua kuna kitu kinaitwa hasira. Ile hasira sio asili ya Mungu kwa mtu, ni asili ya shetani. Kwa nini unaweza ukapandwa na jazba, ukakasirika, ukatukana na wakati umeokoka? Kwa nini unaweza ukashawishika kuiba? Ni ile nafsi inatumikishwa. Ili nafsi yako isitumikishwe, lazima ujue. Na leo ukijua, hutaiachia nafsi yako itumikishwe. Umeelewa? Kwa hiyo tunaona kila mwanadamu alifinyangwa.
Kutokana na mavumbi ya ardhi, na yalipomfinyanga, kitendo cha Mungu kumpulizia pumzi ya uhai yule mwanadamu ndicho kilichosababisha aitwe nafsi iliyo hai. Hii nafsi hai kazi yake ni nini? Tutakuja kugundua huko mbele, alafu baadaye tutaiombea nafsi. Na kuna wengine ambao nafsi zao hazipo, utajua. Kwa hivyo mtu baada ya kuwa nafsi hai, hivyo Biblia inasema au Biblia haisemi, akawa roho hai, anakuwa nafsi. Mtu haitwi roho iliyo hai, anaitwa nafsi hai. Kama nafsi kama nafsi yaweza kuwa hai, kwa nini? Maana yake nafsi pia inaweza ikafa. Kama ni nafsi iliyo hai, kwa tafsiri nyingine inaweza ikafanyaje? Na ndio maana inaweza ikatoka, ikatumikishwa, ikatoka. Hapa mimi naweza nikakwambia, unaweza ukawa hapa unamwaza mtu unayempenda, sawa, hujamuona siku nyingi, nafsi yako ikaanza kumuona pengine akitaabika au akiteseka. Kadiri unavyoendelea kumwaza yule mtu, kulingana na nafsi yako inavyotamani kumuona, kula anaanza kushughulishwa aliko. Na ndio maana hata watu wengine hapa nyinyi huwa mnatokaga hapa bila kuaga kwenda nyumbani kwenu. Mama yako kakuwaza, baba yako kakuwaza, mwanangu huyu haji, mtoto amenitelekeza kabisa huyu mtoto. Anaomba miungu yake, anaomba mizimu ya babu yake. Unashangaa, unatafuta nauli hata ya kukopa, unasema natamani niende nyumbani. Sio wewe unayetamani, nafsi yako imeshakamatwa. Nafsi yako imefanyaje? Kuna lugha nyingine inaitwa telepathy. Yaani mtu anaweza akawa anakuwaza hivi, akiwa anakuwaza unashangaa unatokea mbele yake na akakwambia nimetoka kukuwaza sasa hivi. Nafsi inaweza ikaita nafsi nyingine, na ndio maana wachawi wanaweza kucheza na wewe, wakakuchezea tu, wewe ukadhani wamekuloga. Wanachocheza nacho ni nafsi yako. Kama nafsi inaweza kuwa hai, maana yake inaweza kufa, na kama ililetwa ikaingizwa, inaweza ikatoka. Kitu chochote ambacho kinaingia kinaweza kikatoka. Sasa ngoja nikwambie, ugonjwa hauanzii kwenye miguu. Wengi mnasema miguu inauma, ina baridi, inachoma choma, mikono inakufa ganzi, kichwa kinaniuma. Wewe unaanza kushughulika na miguu, kumbe tatizo sio miguu, tatizo sio mikono, tatizo sio tumbo, tatizo sio mgongo wala kiuno. Tatizo liko kwenye moyo ambako nafsi inakaa. Nafsi ikiwa inashughulishwa kinyume na kusudi la Mungu la kuiumba hiyo nafsi, kuiweka humo, matatizo yanaweza yakahamia kwenye miguu au yakahamia kwenye kichwa, yakahamia kwenye mgongo. Wewe ukawa unashughulika kunywa vidonge vya miguu, kumbe nafsi haipo. Unanielewa wana Mungu? Unaelewa wana Mungu? Nataka twende polepole. Kwa nini? Twende kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 hadi 46. Kuna mtu wa mbinguni na kuna mtu wa duniani. Mtu wa mbinguni na mtu wa wapi? Ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi Iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Huyu Adamu wa mwisho ni nani? Ni nani Adamu wa mwisho? Wewe. Nafsi. Anasema Adamu wa mwisho ni nani? Ni wa mbinguni. Huyu ni Yesu. Anaitwa Adamu wa. Lakini hatuangalii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni, akimaanisha Yesu. Huyu Yesu ni mfano wa wewe. Hapo ndani kuna mwili ambao ni mtu wa udongo wa duniani, na pia kuna roho aliyetoka mbinguni. Mmenielewa? Kwa hiyo hapa tunaona kuna mtu wa duniani na mtu wa mbinguni ambaye hafi, lakini ana nafsi iliyo hai. Nataka tuende pole pole. Maana yake nini? Mbinguni hakutoki wa udongo. Na ndio maana mwanadamu, wewe hapa unavaa, unaoga, unajipaka mafuta, unakula nyama kama mimi mpenda nyama na maziwa, na mwili huu tunautunza sana, si ndio? Hakuna mtu ambaye hajala hapa, si ni kweli? Tumejipaka na mafuta na perfume, tunanukia vizuri, tumependeza, si ndio? Tunashughulika sana na huyu mtu wa nje wa udongo, lakini mtu wa ndani huwa hatushughuliki naye. Na hata masuala ya kiroho, wachungaji wengi wanashughulika na mwili, wanapambana na, utaona wanahubiri, wanatumia nguvu, sheria na maonyo, wanaonya mwili, hawaonyi mtu wa ndani, na wala washughuliki na nafsi ambayo inasababisha mwili uweze kutenda dhambi. Unanielewa? Lakini sasa tuje kwenye Zaburi ya 142 mstari wa 7. Zaburi 142 mstari wa 7. Daudi anasema, uitoe nafsi yangu kifungoni. Daudi alikuwa mfalme, hakuwa mfalme? Daudi hakuwa jemedari, mkuu wa jeshi, au alikuwa mkuu wa jeshi? Daudi alikuwa shujaa, alikuwa hodari au hakuwa hodari? Hakumua Goliati. Na dunia yote mpaka ukienda Marekani wanahubiri habari za Daudi aliyemuua Goliati. Lakini anamwambia Mungu aitoe nafsi yake wapi? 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 Pale Mungu anaposema kwenye kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa 22, anasema watu hawa wameibiwa, wamefichwa katika magereza, wamefukiwa katika mashimo. Hakuna mtu anayesema rudisha wala aokoae. Kinachookolewa na kinachotolewa shimoni, kinachotolewa magerezani sio mwili. Mwili huu haufungwi, mwili huu haulogwi, mwili huu hauugui. Kinachougua ni nafsi ambayo ndio inasababisha uwe kiumbe hai, nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Kinachologwa ni kile kinachofanya mwili uweze kuwa na uhai. Ili ufe au uugue, sharti moyo wako uugue. Ukienda kwenye kitabu cha Yeremia sura ya ngapi? 17 mstari. Moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote, nani awezaye kuujua? Una ugonjwa wa kufisha kuliko, una ugonjwa wa kufisha. Kwa nini moyo unaugua?
Yaani uwanja wa vita, uwanja wa mapambano ulipo mwanadamu. Matatizo yote ulionayo hayajaanzia kichwani, hayajaanzia miguuni. Nataka nikwambie, hayajaanzia miguuni, wala si kwa sababu ya mtaji ambao hauna, si kwa sababu ulikopa benki ukashindwa kulipa. Kinachotumikishwa ni nafsi yako. Ni nini? Iko wapi? Kifungoni. Sasa nafsi ikiwa kifungoni, ambayo ndio imepewa kuendesha ule mwili unaofanya biashara. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Nataka watu wenye akili hapo wanielewe, ili hata tunapoomba kila siku tujue tunaombea nini. Tusikazane kupiga kelele kama Pentekoste wanaombaga wanafunga, lakini hawajajua wanachoombeaga. Mimi nikifundishwa nasema hivi haya yote anayatoa wapi? Kwa sababu nafsi hazipo, zimerogwa. Biblia hii ni kubwa mno kuliko wanavyofikiria. Wanashughulika na dhambi na watu kwenda mbinguni. Kumbe Biblia haizungumzii habari hiyo, inazungumzia maisha yetu ya sasa na yajayo, na uishije katika maisha ya sasa na yale yajayo, na unawezaje kuyapata maisha yajayo kama hujaweza kupenya au kutomboza kwenye maisha haya ya sasa. Ni lazima uweze kuapply kila ambacho unaweza kukiishi kwenye maisha yajayo. Maisha tunayoishi hapa ni kivuli cha maisha yajayo. Sasa Biblia watu wanaisoma, wanakalia, wanahukumiana. Mambo ya duniani unayoona tunafanya yote yote yanaishia hapa. Labda nikutafsirie kitu. Nikutafsirie kitu. Nikikuuliza hivi, dhambi ni nini? Nani anaweza kunijibu? Dhambi ni nini? Ulevi, uzinzi, tamaa, kiburi, masengenyo na kadhalika, si ndio? Si ndio tunayojua sisi hapa? Wengi hapa tunajua hivyo, si ndio? Sisi tunajua dhambi ambazo zinahusiana na mwili. Dhambi sio zinazohusiana na mwili. Dhambi ni uasi dhidi ya kile Mungu alichosema juu ya mtu. Sijui mnanielewa? Unapokataa kile ambacho Mungu amesema, ukawa kinyume na kile Mungu amesema juu ya nafsi yako na roho yako ipate kuishi. Anasema utakaposikia sauti yangu ndipo utakapoishi, ndipo utakapoishi. Kwa sababu huwezi kuishi kama hujasikia kile ambacho Mungu ameagiza ufanye au kifanye au kitende. Sawa sawa. Kwa hiyo tunashughulika na mwili, tunalitiisha ili mwili kwa sheria, kwa kufunga, kwa maombi makali mazito. Lakini kama tungeweza kujua nafsi zetu ziko kifungoni, tungeshughulika na nafsi zilizo kifungoni alafu tuzirudishe ili hili mwili lipate relief, liweze kupata ahueni badala ya kuteswa. Mnanisikia vizuri? Taratibu utaelewa tu, na baadaye tutakapoanza kuomba utaona kumbe nilikuwa na feli wapi. Kama jana tulivyojua asili, nililiacha lile somo, nina nafasi nyingine ya kulifundisha, na nataka watu fulani wawepo kulingana na kile ambacho nilikuwa nimeanza nacho. Leo nataka nifundishe, nafsi yako ikipona utaanza kufanikiwa. Sikiliza, anasema uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Nafsi yake ikishafunguliwa kutoka kifungoni, atapata nafasi ya kumshukuru Mungu.
Na ndipo wenye haki watakapoweza kukuona. Hawezi kukuona kwa sababu nafsi yako iko kifungoni. Unaweza ukawa umesoma vizuri mno, una vyeti vizuri, lakini usipate kazi. Ukazunguka na vyeti, ukaandika barua zote. Kiingereza tena mnatumia Kiingereza siku hizi. Mtu akisoma Kiingereza anasema kwa kweli huyu labda alisoma Cambridge, kumbe amesomea hapa hapa Tanzania. Akiangalia matokeo ya mitihani yalikuwa mazuri, lakini haupo kwenye roster ya watakaopata kazi. Kwenye ile orodha ya watakaopata kazi haumo, hata kama umesoma. Maana nafsi yako iko kifungoni, ndio ilitakiwa ipewe kazi, sio wewe mwili. Anayepewa kazi ni nafsi hai. Aya ya. Utasema nina mikosi mingi, nina nuksi. Kile cha ndani kinachotumikishwa. Kama mnakumbuka, binti alitoa ushuhuda kwamba alikuwa ananuka toka akiwa shule. Wanafunzi walikuwa wanamkimbia kwenye madawati. Amekuja kupona hapa ukubwani tu. Alisikia redioni, akaja, tukamwekea mkono, pokea uzima. Amerudi nyumbani, anajinusa, asikie harufu. Ilienda wapi? Kilichokuwa kinanuka ni nini? Ngoja nikupe story nyingine. Maana mimi nafundisha kulingana na vile vitu nilivyohudumu nikaviona kwenye matokeo ya kazi ninayoifanya. Kuna mama mmoja anakaa Kaudo hapo. Anasali kanisa la EAGT hapa nyuma ya hospitali. Alikuja akiwa amejaa chunusi, ni mweupe mzuri, lakini uso umejaa kokoto, majipu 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 majipu. Maana alikuwa anafanya kazi mgodini pale Ujaluo. Pesa nyumba wanayo, elimu anayo, lakini ukimwangalia huwezi kuamini, na ameokoka. Kwa hiyo akaja nikamwombea. Baada ya mwezi mmoja alirudi kuwa kama binti safi. Akasema, sasa tumepata mtu wa kutukomboa. Mama yake alikuwa mwalimu akastaafu, alishakula hela zote zimeisha, lakini amejenga mji. Ni mama wa Kihaya. Nimeshamwombea mtoto wake wa kiume, nimemwombea yule mama. Sasa wakati nimekaa pale nikaanza kuona, utasikia watu wanasema Mungu akanionyesha. Sio Mungu anayekuonyesha, ni nafsi yako inayotembea kwenye mazingira aliyotoka. Maana Yesu kaja, anapokuja anakuja na vitu vyake na mazingira yake yote. Yaani hapo ulipo wewe umebeba mji wako unao. Haya ya. Bali nimeenda peke yangu, hujaenda peke yako, umekuja na vitu vyako. Ndio maana mtu anaweza akakaa hapa akakuona, akaona nyumbani kuna nini na hiki na hiki. Sasa wakati ninazungumza naye pale, nikamuuliza, ule mti wa mkwaju ulioko pale una kazi gani ule mkwaju? Akasema wakati nanunua kiwanja ulikuwepo. Sasa akaanza kufunguka, akasema ule mti bwana, ikifikaga usiku tunasikia watu wanafanya sherehe hapo, lakini hatuwaoni. Hamuonage. Basi nikamwambia 1 2 3, unapoenda kuomba fanya hivi, fanya hivi. Nikamwambia zunguka ule mti. Sasa sikwambia alichofanya, maana utaenda kuwa mchawi sasa, mshirikina. Maana watu hapo kisha sema anaenda kufanya hivi hivyo kufuatisha, huo ni ushirikina. Kama Roho wa Mungu hajasema nikwambie usifanye, sawa? Baada ya maombi yale kufanyika, mimi nilimwombea pale, nikakamata Zinanuka. Mwezi mzima pananuka harufu ya maiti. Akapiga simu, mchungaji, mtu wa Mungu, hapo ule mtu uliosema kunatoka harufu ya maiti. Nikasema wewe nyamaza. Tulimaliza kazi, mpaka leo hawajawahi kurudi kulalamika juu ya tatizo waliokuwa wanapata pale nyumbani. Unajua, ngoja nikwambie, ulimwengu wa giza unajua warokole feki na unajua warokole halisi. Ukiwa mrokole feki, hutajua wapi ulikofungwa, hutajua. Wewe unakalia kuambia watu naenda mbinguni, na kweli unaenda mbinguni. Maana huwezi kwenda mbinguni mpaka ufe. Ndio tafsiri yake. Nikikuuliza unataka kwenda mbinguni, sema ndio. Unaendaje mbinguni? Kwa gari, kwa ndege, kwa helikopta, kwa fisi. Wengi hapa hatujui mbinguni ni wapi na tunaenda wapi. Wana wa Mungu, ngoja nikwambie, nafsi iliyo hai iliyomfanya mtu kuwa hai ina kazi kubwa sana kwenye mwili huo. Na ndio maana wenzetu wenye elimu za mambo hayo wanashughulika sana na nafsi yako. Wakitaka kukamata akili yako, kichwa chako kichanganyikiwe kiwe kibovu, wanashughulika na nafsi, wanaiambia kichwa chake hiki sasa tunahamisha na ufahamu ulioko humu ndani. Tunakamata miguu yake tunaipiga ili asiendelee kutembea, maana miguu ni mamlaka. Ukiona unapigwa miguu, maana yake umenyang'anywa nini? Si unaona hapa mimi ninasimama na ubiri, naweza nikasimama bila kuchoka hata masaa 4. Kwa nini? Miguu yangu ina nini? Ina mamlaka. Wakipiga mikono, maana yake mikono, kuna mkono wenye nguvu na mkono wenye mamlaka. Mkono wa mamlaka na mkono wenye nguvu na utajiri. Wakipiga mikono, maana yake hutakamata, hutashika. Chochote kinachokuja kwako huwezi kukishika kikashikika, huwezi ukakamata kikakamatika, huwezi kuhifadhi. Maana yake mikono inakumbatia, mikono inaficha. Sasa kwa yule mama, baada ya kumwombea huko Nindo, Shinyanga vijijini kule, tatizo lake liliisha. Yule binti hajawahi kurudi kanisani, alishakuwa mweupe mzungu kabisa. Sasa na watu hawana shukrani. Siku moja sio alikuwa na nini, nikakutana naye akaanza kunawa mikono, baba chukua 10,000. Siku nilikataa. Bwana Yesu asifiwe. Usinunue kwa pesa, wewe njoo kwa Yesu, njoo kanisani tukufundishe uondokane na udini. Na ndio maana watu wengi wamekalia udini. Nilikuwa namwambia huyu kijana, nasema anatumika, lakini anakuja kujifunza huku. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kinyume na madhabahu hii, hata kama ungekuwa umejifunza mpaka umefuzu, hata kama ungejua namna ya kutoa pepo, hata ukinyosha mkono watu wanadondoka wakaanza kukuita mchawi kule. Mafuta yanayotoka hapa ndio utakayokwenda nayo. Lazima uende na madhabahu hii na mahusiano ya madhabahu hii ili ufanikiwe zaidi. Nafsi zikikunjuliana, mimi nikitaka kufungia, sifungi vioo vya gari, ninafunga hapa kwenye nafsi yangu, uingii hata kama utajipendekeza. Na siku hizi tuna nani? Power window, unabonyeza tu kioo kinashuka au kinapanda. Sikiliza, mtu ni lazima nafsi yako imkubali. Nafsi yako ifanyeje? Kama haijakubali, mimi nakwambia hata kama utatembea kwa magoti, utasujudu, hakuna kitu, hakuna kitu. Mpaka nafsi ifanyeje? Ikunjuliwe, impokee mtu. Na zile nafsi zinajuana. Ukiona watu wawili wanatembea pamoja, maana yake nafsi zimefanyaje? Zimepatana. Kama mjapatana hakuna kitu, hata kama ni muombaji mkubwa, una huduma ya maombezi, hakuna maombezi wala huduma Maisha yako yakaharibika. Ni nafsi. Nini? Nini? Nafsi. Kuna mifano mingi ambayo wewe mwenyewe unaweza ukakaa ukajiuliza, kwa nini mimi vitu vyangu vinakufa au vinachelewa? Kwa nini mimi sifanikiwi? Kusoma nimesoma, elimu ninayo, uwezo wa kufanya mambo fulani ninao, lakini mbona mambo yangu hayafanikiwi? Wanacheza na nafsi yangu, wanacheza. Daudi anasema uitoe nafsi yangu wapi? Kifungoni. Kifungo hicho kiko wapi? Ni kama haya magereza ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ya Rwanda au ya Burundi. Wewe unafikiri nafsi yako inafungwa wapi? Nafsi yako inafungwa wapi? Gerezani. Ukiona naomba hapa, ninaweza mtu nikamfanyia hivi, nikamuinua hivi. Hajafungwa kamba. Natumia kamba. Natumia kamba. Nafanya hivi mkono. Nikifanya hivi tayari nimekamata ile nafsi. Ile nafsi ndio inayosimama. Hata kama anaumwa, utaona anahangaika mtu kunyanyuka hata kama miguu imekufa. Nafsi inaitwa. Unaelewa? Hata nikiangusha, kinachoanguka ni nafsi yako, sio mwili. Maana mawasiliano yangu katika ulimwengu wa roho sio mwili. Siangalii mwili mimi, sishughulike na mwili, nashughulika na kilichoko ndani. Na kama hakimo, lazima kirudi ndio kishughulikiwe ili mwili huo upone. Hapa ni kozi hapa. Yaani ninapokufundisha ni nini? Kozi. Ili ujue unapoombea usikazane na mwili lile lianguke. Shughulika na kilichoko ndani, shughulika na yule mtu wa ndani, ndio ameumizwa huyu. Na huyu ndiye anayesababisha mwili upate matatizo. Maana matatizo hayawezi kuwepo, sharti yao yametengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Na ule ulimwengu wa roho ndio unaoasisi kila kitu ambacho kinakuja kwetu kwenye ulimwengu wa mwili. Vitu vyote unavyoviona umevinunua, yawe magari, nyumba umejenga, awe mke, awe mpenzi, awe rafiki, ni ulimwengu wa roho uliokutengenezea. Hatimaye wewe unakuja kupokea kwenye mwili wa, kwenye ulimwengu wa mwili. Daudi anasema uitoe nafsi yangu wapi? Nafikiri mnaelewa Daudi alichokiandika. Sasa tutaona nafsi inafungwa wapi. Nafsi ya mtu inaweza ikawekwa kifungoni. Inawekwa wapi kifungoni? Ndani ya nafsi ndiko kunakowekezwa aina zote za elimu ya mwanadamu, ujuzi, maarifa. Kwa kwenye nafsi ndiko ambapo mwanafunzi anakowekeza elimu yote aliyopokea kutoka kwa mwalimu wake. Hata mimi hapa ninapofundisha, sifundishi akili yako ili ikamate ikariri. Nafsi yako iwekeze kila ambacho nakifundisha, elimu na ujuzi, maarifa vinakaa kwenye nafsi. Na ndio maana ninasema ndiko mahali ambako mtu anafanyia maamuzi. Unawaza, unaamua kufanya jambo fulani kwa sababu nafsi yako imekunjuka juu ya kile unachotaka kukifanya. Mtu akikunja nafsi yake, akaizuia ile nafsi yake. Ndio maana Yesu anasema mtu anayetaka kuipata nafsi yake sharti aipoteze, na mtu anayetaka kuiangamiza sharti aizuie. Ukizuia ile nafsi, baada ya kuitoa kwa Yesu, kinachokwenda kumtumikia Yesu ni nafsi yako, sio roho yako. Ila utampenda Yesu kwa roho yako. Yesu anapozungumza kwamba ili uipate nafsi yako lazima uipoteze. Kuipoteza maana yake ni nini? Ni kujitoa muhanga kwa ajili ya Yesu, kwamba mimi ni wa Yesu, Yesu anaposema mtu anayetaka kuipoteza nafsi yake anaizuia, maana yake yeye anajipendelea, anajihurumia juu ya matatizo yake alionayo, shida alizonazo, watu hawamuoni. Unajihurumia. Unasema mimi niokoke kweli? Hii dini si ya baba yangu, hii dini si ya mama yangu. Unaizuia nafsi yako, utaipoteza, utaiangamiza. Maisha ya mtu ni kula na kunywa na kujifurahisha katika mambo ambayo Mungu amemkirimia. Lakini vitu vingine vyote ni ubatili. Kula, kunywa, kuvaa, kulala, ukafurahi, ndio nini ulichokirimiwa na Mungu. Hivi wote maisha yetu ni nini hapa? Si kula. Tukisha kula tukalala, ukapumzika, ni mwili ukapumua huko, safi. Ukiamka asubuhi unaendelea na maisha yako. Usipocheka unaugua. Usipocheka. Hapo mkicheka hapo si mnaondoka mko vizuri. Si ni kweli? Unaweza ukapona hata kabla sijakuombea. Kwanza wengine mmeshapona hapa tayari. Watu wanatarajia. Asubuhi tulikuwa na maombi yanasema ile saa 11, neno liponyalo. Nani alisikiliza maombi yale asubuhi? Neno, kama umesikiliza, maana yake hata hapo unapokuja kuomba ulishapona zamani, ila ulikuwa hujui. Hapa tunatimiza wajibu wa kukusanyika ili Mungu katika uwepo wake aone kwamba tulihudhuria, tulikuwepo, lakini ameshafanya. Hivi mnajua utendaji wa Mungu sio yale maombi unayoyaomba, ni imani ulionayo juu ya kile ambacho umekisikia. Umesikia nini wewe toka nimeanza kufundisha? Haya, twende tukaombe. Baba uliyeumba mbingu na nchi na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba utupe akili za kukutumaini wewe siku zote za maisha yetu. Baba, tufumbue macho na tuweze kufumbua mafumbo ya ibilisi yanayotujia, ndoto za ibilisi zinazotujia, mawazo ya ibilisi yanayotujia, ili kutukanganya tusiweze kujua utendaji kazi wake. Biblia inasema hatukosi kuzijua fikra za shetani. Kupitia fundisho hili tutazijua fikra za shetani ni zipi na jinsi gani anaweza akaitumikisha nafsi zetu na hata kuziweka vifungoni, na jinsi ambavyo anaweza kuweka nyavu na mitego kwenye maisha yetu, tukanaswa, nafsi zetu kanaswa, tukaanza kutumikishwa. Kuna wengi hapa wametumikishwa, nafsi zao zinashughulishwa, zinazuiwa, zinatumbukia mashimoni, zinakamatwa, zinasafirishwa, zinahamishwa mahali popote kwa mamlaka ya jina la Yesu, ambako nafsi ya mtu huyu inatumikishwa, iko kifungoni, imezuiwa mahali fulani kwenye magereza, mahali fulani kwenye mashimo, mahali fulani kwenye mapango. Toka nafsi ya mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakwenda kinyume na mawakala wa shetani na mawakala wa kuzimu waliokamata nafsi ya mtu huyu na walioichimbia nafsi ya mtu huyu shimo na kaburi. Kataa huzuni, kataa hofu, kataa kukoseshwa amani na furaha kwenye maisha yako. Chochote kilichoiba amani yako, chochote kilichoiba raha yako, chochote kilichoiba furaha yako, nafsi yako imekamatwa. Irudishe nafsi yako. Mwambie Mungu, ninarudisha nafsi yangu. Rudisha kwa jina la Yesu. Iambie nafsi yako kama iko kuzimu itoke. Iambie nafsi yako kama iko mapangoni itoke. Iambie nafsi yako ikiwa mashimoni itoke. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kamata nafsi ya mtu huyu mahali popote alipo, awe mgonjwa, kwa sababu nafsi yake imeshikwa, nafsi yake imekamatwa. Narudisha nafsi hiyo, na kamata nafsi hiyo. Kuchanganyikiwa, hofu ya maisha, uhitaji, njaa, kuona mateso kwenye moyo, mazingira yoyote ya
Watoto, nafsi za wazee, nafsi za wanaume, nafsi za mabinti, toka kuzimu, toka kwenye mashimo, toka baharini, toka baharini, toka kwenye vilindi vya bahari. Enyi majini mlioshikilia nafsi za mtu, achia nafsi ya mama huyu, achia, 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 achia nafsi hizo, achia nafsi hizo. Malikia wa kuzimu, achia nafsi ya binti huyo, popote ulikojificha, toka, toka kuzimu, toka mashimoni, toka mapangoni, toka baharini, toka kwenye mabwawa, toka kwenye mito mikubwa, toka kwenye maziwa, toka baharini, chomoka. Nafsi ya mtu huyu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Nafsi yako inatumikishwa, nafsi yako inahangaishwa, nafsi yako inataabishwa. Toka. Wewe malkia wa kuzimu, toka, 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 toka. Nafsi yangu itoke kuzimu, itoke kifungoni, itoke mashimoni, itoke mapangoni, itoke makaburini, itoke kwenye maji, itoke kwenye vilindi vya bahari, itoke kwenye vilindi vya maziwa, itoke kwenye vilindi vya mito. Toka! Nafsi yangu, umuhimidi Bwana, uhimidi jina lake takatifu. Mimi mapafu yangu, mimi maini yangu, mimi bandama yangu, mimi figo langu,